Nafahamu kwamba Simba wapo Karatu Arusha kule kwa ajili ya kuendeleza pre-season, yani nikimaanisha maandalizi kwa ajili ya msimu wa 2021-22 ikiwa ni awamu ya pili baada ya kutoka kule Morocco. Sasa kupitia Instagram account yao wameweza kuposti picha ambazo zina display hapo juu za wachezaji tofauti tofauti. Nikimwona hapa yupo Bernard Morrison, yupo Enock Inonga Baka, yupo Sadio Kanoute, Ibrahimu Ajib, lakini pia Sako naye yupo humu, mambo yakiwa ni mazuri tu. Sasa nimeamua kupitia Instagram account hii nikaona kwamba ni jinsi gani ambavyo Simba mazoezi yao yanavyoendelea kule. Lengo tu kumbuka bado ana moja kati ya tamasha lao kubwa ambalo litafanyika, ni wiki mbili zimesalia au moja hivi pale kufika Septemba 19 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya tamasha lao lile la Simba Day. Tofauti na hapo, kumbuka pia wanajiandaa vyema kwa ajili ya msimu unaokuja wa 2021-22, yani Vodacom Premier League, lakini pia klabu bingwa Afrika, vitu kama hivyo. Sasa moja kati ya kitu ambacho pia nimekipenda kutoka kwenye tizi hili ama zoezi hili ni jinsi gani ambavyo wachezaji wana control, na wenyewe wameweza kuachia ujumbe wakasema, wakali wa kutuliza gambani wako hapa, hashtag nguvu moja. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo unaweza kutambua kwamba mambo yako hivyo. Lakini pia kwa upande mwingine pia tunaambiwa kuna siri ambayo imefichuka na anayo Didier Gomes. Kwa hiyo ni kwamba tu tunaambiwa Gomes ni moja kati ya makocha ambao walipendekeza kwamba katika siku ya tamasha lao anataka klabu kubwa ambayo ataicheza nayo. Lengo ni kuhakikisha kwamba wachezaji wamepokea vipi programu zake, na habari kamili zipo namna hii. Bwana, siri imefichuka kuwa kocha mkuu wa Simba Sport Club Didier Gomes da Rosa ndiye ameutaka uongozi wa timu hiyo kumtafutia timu kubwa hapa Afrika ya kucheza nao katika siku ya tamasha la Simba Day ili kupima ni namna gani nyota wa kikosi hicho wamepokea program za mazoezi yake kabla ya msimu. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeamua kuungana na sisi kule Instagram, Facebook na hapa YouTube, lengo tu kupata habari za michezo na burudani. Naam, leo kwenye habari za michezo za kitaifa tunaambiwa Gomes au hapa mtihani mastaa wake, na ni kwamba tu tunaambiwa siri imefichuka kuwa kocha mkuu wa Simba Sport Club ndiye aliyetaka uongozi wa timu hiyo kumtafutia timu kubwa hapa Afrika na kucheza nayo katika lile tamasha la Simba Day ili kupima ni namna gani nyota wa kikosi hicho wamepokea program za mazoezi yake kabla ya msimu. Simba inatarajia kufanya tamasha hilo la Simba Day Septemba 19 mwaka huu katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo tayari uongozi wa klabu hiyo umeweka wazi unatarajia kualika timu kubwa ambayo imewahi kutoa ubingwa wa Afrika kwa mara tatu na zaidi. Simba inaendelea na kambi ya kujiwinda na msimu ujao, ambapo kwa sasa kikosi hicho kipo kwenye awamu ya pili ya kambi yao inayofanyika Karatu, Arusha. Akizungumza na Talent Online TV, kaimu ofisa habari wa Simba Ezekiel Kamwaga alisema maandalizi ya tamasha la siku ya Simba Day ambayo mwaka huu itafanyika Septemba 19 yanaendelea vizuri. Mpaka sasa tumesaliwa na takriban wiki mbili tu kufika siku hiyo, na tayari taratibu mbalimbali ikiwemo uuzaji wa tiketi unaendelea kufanyika pamoja na burudani nyingine ambazo zitakuwepo siku hiyo kama vile burudani ya muziki kutoka kwa wasanii wa ndani na nje ya nchi. Lakini pia kama ambavyo tumeweka wazi kwa kuwa tunatarajia kuwa na mchezo dhidi ya timu kubwa hapa Afrika ambayo ni mapendekezo ya kocha mkuu Didier Gomes ambaye anataka kupima mapokeo ya program za mazoezi aliyowapatia wachezaji wake. Haya bwana Gomes da Rosa huyo na klabu yake hiyo ama na kikosi chake cha Simba Sport Club. Niseme sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine, pia niseme tu kwaheri.